Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibati lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala habibina sayyidina Muhammad al-mursalin alladhi arsalahu bil huda wa dinil haq. Ningependa kutoa changamoto ama wasia kwa ndugu zetu wale ambao ni viongozi wa dini na wale pia ni walimu katika madaris ama katika mashule yetu. La msingi ni kuwa tuhakikishe kuwa tunazungumza na vijana wetu, tuwe na uhiano na tudumishe amani na tuweze kuishi kama jamii moja, mbali tunavyotoka katika jamii tofauti tofauti, kabila, labda dini, lakini ni jukumu letu sote kuwa kitu kimoja na kufundishana sisi na watoto wetu kuwa ni jambo moja ama jambo zuri zaidi kuishi kwa amani pasina vurugu, pasina kuzozana kama watu wa jamii moja. La msingi, mara nyingine watu tunapata kuna vurugu zinatokea mitaani kama vijana kuleta vurugu, ukosefu wa amani. Basi ni jukumu letu kama viongozi tuhakikishe tunakaa na wale vijana na tunazungumza nao, tunafanya shura, kwa nini mpaka inafika wakati kunakuwa na utovu wa amani ama utovu wa usalama. Basi ni jukumu letu kuwafundisha na kuwahamasisha kuwa ni lazima tukae kama jamii moja, tusaidiane kwa kila hali ya kuhakikisha tunaishi kama kitu kimoja kwa amani na uwezo. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.